Pekee aliyefunga hat-trick kwenye mechi ya watani wa jadi, ndiyo pekee. Aliweka kamba tatu mguuni. Boko ajibu Kagere, huyu ninayemleta ndiye mwanamme peke yake. Nataka rekodi ivunjwe hiyo. Lakini Kibadeni akiwa mchezaji ameshinda ubingwa wa Afrika Mashariki na ya Kati wa kwanza mwaka 74 na kina Baraza. Akiwa mchezaji amefunga hat-trick peke yake kwenye mechi ya dabi ya Simba na Yanga. Akiwa mchezaji amefika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika, mnadeni nyinyi hamjafika, yeye na kina Baraza. Lakini akiwa kocha ameshinda ubingwa Afrika Mashariki na ya Kati. Kashinda akiwa mchezaji, kashinda akiwa kocha. Akiwa kocha kaifikisha fainali ya CAF. Ana rekodi ya peke yake mwanamume yule. Ana rekodi ya peke yake. King Abdallah Seif Mputa, karibu njoo uzungumze na hadhara hii.
Salamu alaikum. Wanasimba, hongereni sana kwa kazi nzuri sana inayofanyika sasa hivi. Kwa kifupi, mimi naitwa Alhaji Abdalla Kibadeni Mputa. Nimechezea Simba kuanzia 70 mpaka 78. Hayo siyaingilii. Ninachotaka kuambia ni kwamba kazi wanaofanya viongozi sasa hivi mnaiona, wala si maneno matupu. Kwa hiyo tuungane nao, tusaidiane kuhakikisha kwamba tunafika tunapohitaji. Kwa upande wa timu, nasema kitimu pia timu inafanya vizuri, tunaongoza ligi sasa hivi. Kwa hiyo nachowaomba tushirikiane kusaidiana na wenzetu wanaoongoza sasa hivi. Tushirikiane kusaidiana na wenzetu kuhakikisha kwamba malengo yanayotakiwa tunayafikia.
Tukio ambalo lilitokea, sijui katibu wangu Kaduguda kama utakumbuka vizuri, 2007 wakati tulipopata uwanja, nakumbuka tulishukia na gari kule kwenye barabara ya rami ile ya kule. Tulipofika pale karibu ya Mbuyu, tulibishana na joka moja kubwa sana, linatoka kule linakuja huku kwenye Mbuyu, lilikuwa limeloa maji, sijui kama unakumbuka Kaduguda. Tukasimama pale, anafika futi 3 au futi 4. Akaja mama mmoja katika saa 6 mchana akasema huyo ni kawaida yake, anakuja huku saa 12 anarudi kule katika majumba kule. Sasa inanijia kukumbuka yani tabu tulizopata kwa ajili ya uwanja huu. Kama tusingemuona singetumia mimi na Kaduguda. Maana chatu lilikuwa kubwa takribani futi 3 au 4. Lakini naamini mpaka leo tutakuwa ameshakufa, maana yake 2007 ilikuwa. Lakini niseme viongozi wangu niwashukuru sana kwa kunipa nafasi. Basi ndugu zetu, kitu muhimu ni mshikamano, tupendane wana Simba, tuzikane wana Simba. Ukisikia mwenzako amekufa nenda kazike, mwenzako anaumwa nenda kamwangalie. Na timu yetu inapocheza twende tukaishangilie timu yetu.
Ya sana tokea amechaguliwa kwa mjumbe wa bodi. Kwa niaba ya kina mama wote wa Simba, mwakilishi wenu tunampa nafasi ya kusalimia dada Asha Baraka, fasi ya Kalemie mutu ya Tanzania. Karibu.
Simba, Simba, wanawake sijasikia. Wanawake wa Simba, hebu simama, nyanyukeni kidogo, watu waone mpo, kina mama mpo. Safi sana.
Mingi. Mama yangu, ebana, huyu mtu alikuwa midfield. Tulimtoa RTC Kigoma, yeye na Mavumbi Omari. Hamza Maneno anaweza kuswitch kama sentafu, lakini anacheza midfield ya nyuma namba 6. Wale ambao mlimuona Hussein Masha ndio art moja na huyu Hamza Maneno, mtu wa Kigoma Manyema. Kisha Malon anaitwa Malota Soma, ameshinda ubingwa wa Tanzania mara 4, ameshinda Afrika Mashariki na ya Kati mara 2, amefika fainali ya Kafu, amecheza final ya Kafu. Malota Soma ball juggler, heshima hii tunampa kwa mambo makubwa aliyoyafanya akiwa mchezaji. Anajua sana huyu mtu mpira. Tulomuona tulistarehe sana sana sana. We mchukue ajibu mchanganye mara 10, hii ngoma alikuwa gusia. Malon anaitwa Malon, Malon. Karibu sana Malon. Shaban Baraza, fullback right. Fullback right wa Simba, umeona mwili wake huu? Hizi ndunda zote kazipata kwa sababu ya Simba hizi. Akaenda kucheza mpira mpaka Dubai. Huyu bwana yuko timu gani? Al Nassr au yuko timu gani? Huyu chap. Huyu fullback wa kimataifa huyu wa Simba, Shaban Baraza, Mwamba. Beki wa kulia yeye, beki wa kushoto Kajole. Namba 4 Osman Juma, center for Chogo. 6 Ali Abedi hiyo. Na kutajia Wile Mwaijiba namba 8 Haidari Abedi. 9 Sabu, 10 Kibadeni, 11 Abbas Dilunga. Hiyo kikosi hicho. Shaban Baraza, wape salamu tuwasalimie.
Nashukuru kwa kukutana hapa na leo nimefurahi sana kuona ndugu zangu. Ila na kitu tunachoomba wachezaji wa sasa hivi, jitahidini tuwafunge Yanga na tuchukue ubingwa mwaka huu.
Amerika, Mohamed Dewji ni msikivu, ni msomi, amekubaliana na ushauri wangu. Matawi yote ya Simba kuanzia leo, kuanzia sasa tunafanya uhakiki. Haya matawi hatutapenda tena yawe vyanzo vya migogoro, yawe vyanzo vya blabla na majungu. Tutapenda yawe ni soko ready made la bidhaa za Simba Sports Club ili kuinua uchumi wa Simba Sports Club. Tunataka kwenda kisasa, badala ya kusema Simba itatufanyia nini, tunataka matawi yafanye kwa ajili ya Simba Sports Club. Sasa Mo amenipa salamu, matawi yote yatakayohakikiwa yatapewa viwango, tutawatangazia hapo baadaye. Kwa hiyo matawi yawe ni vituo vya uchumi wa kuingiza mapato kwa Simba Sports Club, hilo la kwanza. Lakini matawi hayo yawe ni maeneo ya kupunguza umasikini kwa vijana wa kike na wa kiume na wengine wote.
Simba! Simba! Awali ya yote kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia wanasimba wote kuweza kuhudhuria katika tukio hili muhimu lililotarajiwa kwa kipindi kirefu, lililopiganiwa na viongozi wetu pamoja na nyie mashabiki kwa kipindi kirefu ili tuweze kupata mafanikio kama haya. Na leo tunamshukuru Mungu tumeweza kuja hapa na kushuhudia viongozi wetu kuweza kututimizia kitu kilichokuwa kina hamu kwa mashabiki na sisi pia wachezaji kwa kipindi kirefu cha kuweza kututengenezea viwanja viwili vya kisasa kabisa vinavyoifanya klabu yetu pia kuwa timu ya kisasa na kuwa miongoni mwa timu zinazoelekea kupata mafanikio makubwa sana katika bara letu la Afrika na katika nchi yetu ya Tanzania. Sitakuwa na mengi, lakini ni shukrani tu za dhati kwa niaba ya wachezaji, kwanza kabisa kutoka kwa viongozi wetu waliopita pamoja na sasa hivi mpaka hapa tulipofikia. Tunaamini hawakuanza viongozi hawa, kuwa kuna wengine walitangulia na kuweza kufanya jitihada zao mpaka kuweza kufika hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba endelee kuwa na moyo huo huo. Tunawaombea kwa Mungu aweze kuishi maisha marefu, Na wapate weledi mkubwa kuweza kuisaidia klabu yetu kwa mawazo kwa viongozi wa sasa hivi na kuwaelekeza njia walizopitia wao kama ushauri ili tuweze kufikia malengo. Pia kabisa nimshukuru mwekezaji wetu pamoja na viongozi wetu wa sasa hivi kwa jitihada kubwa walizozifanya. Naamini wamepitia changamoto nyingi sana mpaka kuweza kufikia hatua hii tuliofikia sasa hivi kama klabu kwa ujumla. Kwa hiyo nimshukuru mwekezaji wetu kwa jitihada pamoja na bodi nzima kwa ushauri waliokuwa wanampa na kuweza kutekeleza yale yote waliokuwa wanapanga kwa ajili ya kuleta maendeleo katika klabu. Nitakuwa mchoyo wa shukrani nisipoweza kuwashukuru nyinyi mashabiki wetu. Kwanza mliojitokeza kwa wingi kwa siku ya leo katika eneo hili, pia mnaojitokeza kwa wingi katika viwanja tofauti, sio Dar es Salaam bali hata mikoani. Kiukweli tunapata mapokezi makubwa kabla hata ya mechi. Tukifika airport au tukifikaga hotelini, wanajitokeza wanasimba wengi sana kuja kutupokea na kuwa wanatuongezeaga sana morali ya kuweza kuipambania timu yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki wa Simba, niwaombe muendelee kuwa na imani na timu yenu, viongozi wenu, wachezaji wenu, muendelee kuwa na upendo, muweze kuwapa support viongozi pamoja na sisi wachezaji ili tuweze kufanikisha kila malengo ya klabu kwa kila msimu na kwa miaka ya baadaye. Mwisho kabisa niseme ni kama deni kwetu. Viongozi wamefanya kazi yao, mashabiki mnafanya kazi yenu tunaona, na sisi pia tunajaribu kufanya kazi yetu, lakini bado kazi yetu ni ya mwendelezo mkubwa. Kwa hiyo tunaamini kwa hivi mlivyotupa, hivi mlivyovifanya kwa kipindi hichi, sisi tutatumia hivi viwanja viwili kama chachu kwetu kuweza kulipa fadhila kwenu nyie kwa jitihada mlizozifanya kuweza kuipigania timu. Kwanza kwa msimu huu tumeweza kupotea katika mashindano ya kimataifa, lakini tunaamini tuliteleza kuwa tunaitafuta tena nafasi tuweze kushiriki kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo cha kwanza tunatakiwa tucheze kwa nguvu katika ligi tuweze kuchukua ubingwa. Naamini tunaenda kuelekea katika mchezo mkubwa sana. Mchezo mkubwa sana na mpinzani wetu mkubwa. Niseme kuwa tunajua jukumu letu. Kaka yetu alitangulia, mzee wetu amefanya kama ombi, lakini mimi nasema sio ombi. Kwanza ni jukumu letu kuweza kuifunga timu yoyote iliyokuwa mbele yetu ili tuweze kufanya vizuri kupata ubingwa. Kwa hiyo niweze kuahidi kuwa tutaenda kupambana kwa nguvu zetu zote, kwa moyo wetu wote, ili tuweze kuchukua point tatu muhimu katika tarehe 4 na kuweza kuendelea kufanya vizuri katika msimu wa ligi. Mwisho kabisa niseme kuwa tumetajiwa baadhi ya rekodi, lakini naamini kwa rekodi iliyokuwepo mikononi mwetu sasa hivi ni ya kuweza kuvunja rekodi ya mtu wa kwanza ambaye hadi sasa hivi anayeshikilia aliweza kufunga goli 3. Kwa hiyo naamini timu yetu ina washambuliaji wazuri kwanza. Pia kuna wachezaji wenye chachu wa kutaka kuvunja rekodi nao ingie katika historia ya klabu. Nisijitaje mimi wala nimtaje mtu mwingine, lakini naamini tunaenda kuivunja rekodi katika tarehe 4.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.